Kwanza wewe si nikutuma chinji yangu kwa.
Chenji?
Ndio, si nilikwambia kachori 10 na juisi moja.
Wewe sijakugea wewe.
Yeah.
Mimi mwana mahesabu. Nimepiga hesabu zikakaa kichwani hapa ziko zote. Wewe una madharau?
Hebu acha ujinga wako bwana.
Ah, umeanza kunitukana.
Kwa hiyo sasa hivi hutaki kunipa chinji yangu, unajifanyia mjanja sana, si ndio eh?
Na wewe shilingi 200, 200.
Ndio nipe. Wewe si nikikwambia unipe nani unajifanyia mimi sijapokea mshahara, si yani. Nigemi basi la.
Nitakupa vitu hivi.
Muongo.
Kwanza nitakufundisha kuanzia kesho ukija hapa. Masapitia majibu hapa.
Nani? Wewe. Wewe ulokimbia kulima, mvuvi wa kulima wewe. Umekimbia kwenu Sitimbe kulima kuchunga ng'ombe ndio unakuja kutafuta kazi hapa. Alafu utakunifundisha mimi hiyo elimu wewe umeisomea wapi?
Kumbe una madharau.
Umesoma wapi?
Wewe una madharau eh?
Ah, niambie umesoma.
Sogea.
Wewe unataka kuniambia nini?
Sogea nikwambie bwana. Sikiliza. Ikitoka saa 9 nitafute. Nina kitu muhimu.
Uongo bwana. Siku ile hivyo. Nitafute, nimekuja hapa umeona sio mwalimu mkuu, sio umemuona nani, umeshindwa hata kuniambia kitu kuniambia.
Sasa unataka niongee mbele za watu? Basi ningebandika magazeti kwenye gazeti nani matangazo shule nzima pa.
Subiri kwanza. Nidokezo unataka kuniambia kitu gani?
Wewe nitafute, na kitu muhimu, na kitu muhimu kipo hapa.
Hivi.
Wallah.
Basi usije. Tafuta kila kitu cha kazi. Sasa kiona. Baadaye tutaongea vizuri. Nisikie.
Nenda.
Wewe kazi yako ni ipi hapa? Ninakuuliza wewe kazi yako ni ipi hapa?
Mwalimu, nadhani kazi yangu unaijua fika kabisa.
Kwa hiyo wewe ina maana mimi ninakuuliza wewe kazi yako ni nini? Unakuja kuniambia kazi yangu naijua fika. Mimi naijua kazi yako wewe. Wewe uitambui kazi yako? Kazi yako ni nini hapa? Unaona unafanya dharau? Unaona unafanya dharau? Unaona unafanya dharau? Unaona unafanya dharau? Wewe unadharau wewe. Wewe unadharau wewe.
Mwalimu, umeniuliza kazi yangu mimi hapa ni ipi? Nimeamua nikuoneshe kwa nadharia, yani kwa vitendo. Kazi yangu mimi ni hii.
Sasa sikiliza. Wewe unapoelekea unamchezea masharubu mama. Unamchezea rais, unamchezea sharubu mama wewe. Wewe unajua wewe haka kabinti kana kuhusu nini wewe? Haka kabinti kana kuhusu nini? Unajua miaka 30? Miaka 30, yani 10 10 10, miaka 30 jela. Ili hii kazi itakushinda. Na hii shule itakushinda. Itakushinda kulinda.
Mwalimu, mimi na wewe wote tunamchezea sharubu mama. Mimi na wewe wote miaka 30 itatuhusu.
Ni viongozi wa baadaye, anasa zote tupa kule. Mna ndoto nyingi mmebeba kwa wazazi na jamii.
Kagolo, kuna nini kimetokea? Pita pale nimekuta kuna bonge la ugomvi. Nini kinaendelea?
Mwalimu, mimi nakuheshimu sana wewe. Na pia namheshimu sana na Mwalimu Mbunga. Lakini sijaelewa kwa nini Mwalimu Mbunga ananichukia sana mimi. Kuna muda mwingine akiniona naongea na mwanafunzi wa kike hapa anachukia, akiniona nataniana na mwanafunzi hapa Anachukia. Kama unavyojua mama, mimi bwana ni mtu wa utani sana, hasa kwa hawa wanafunzi. Natena nao, nacheka cheka nao, ili kusudi tu siku ziende. Unajua wakati mwingine kununa nuna nako inakuwa sio nzuri. Sasa mwalimu Mbunga akiniona mimi naongea na wanafunzi hapo, anakasirika. Akiona mimi nimekaa tu na kisichana hapo naongea ongea nacho, ananinunia. Sijui ni kwa nini mamangu.
Sikiza nikwambie kitu. Wewe umekuja kufanya kazi, si ndio? Fanya kazi upate riziki kwa niaba ya watoto wako. Ushanielewa eh?
Ndio.
Achana na habari za nini? Za Mbunga. Tizama kile kilichokuleta. Mimi nafikiri ni mfanyakazi mzuri tu. Hebu achana na Mbunga, sikuumize nini? Kichwa. Lakini saa nyingine Mbunga anapokuona wanasimama na wale watoto wa kike, yupo saini mwalimu. Lazima awe na wasiwasi nayo, na wasiwasi na wewe. Ushanielewa eh? Anaweza kukufikiria saa nyingine labda unataka kwa ushajua unataka. Na ndio maana yule ni mwalimu, lazima awe makini. Anavyokuona wewe upo na wale wanafunzi, lazima awe mkali.
Sawa mwalimu, mimi nimekuelewa. Nitafanya kazi yangu na nitakuwa makini, sitosimama na mtoto yoyote hapa wa kike. Nitakuwa niko busy na kazi yangu, nitakuwa nafanya mimi mambo yangu.
Sawa, lakini wewe ni mlinzi. Mtu akipita pale kusalimiana ni kitu tu cha muhimu. Lakini kuwa makini na watoto wa kike. Achana nao matani asizidi.
Haya, haya mwalimu, nimekuelewa.
Nikutakie tu kazi njema.
Haya mwalimu.
Nikutakie kazi njema.
Kazi njema.
Wewe ni mtendakazi mzuri. Mimi mwenyewe nakupenda. Fanya kazi kijana.
Teacher, msamahani.
Kila kitu hapa.
Kuna 1000 hapo nikachukua sigara.
1000 ngoja nikakuchukulia. Unajua mkoba nimeacha ofisini. Sasa hivi nakuletea. Sio 1000, nakupa shilingi hizi 2000. Mimi nakupenda kwa ajili ya utendaji wako wa kazi na kuamini sana.
Nakupenda madam.
Nikutakie kazi njema.
Haya madam.